Ijumaa hii zimezuka tetesi kuwa Rihanna na A$AP Rocky wameachana. Zimekuwa tetesi za kushangaza mno, hasa kwa kuwa mwimbaji na mjasiriamali huyo ni mjamzito na wiki sio nyingi atajifungua. Majina yao sasa yana trend Twitter, japo sio kwa mazuri. Tetesi hizo zimezuka kutokana na tweet ya jamaa mmoja anaitwa Luis Via Roma ambaye ni influencer wa masuala ya fashion. Amedai kuwa Rihanna na rapa huyo wameachana baada ya Rihanna kumfumania akimsaliti na mbunifu wa viatu Amina Muaddi. Kwenye tweets zake, Luis amesema Amina anahusika katika kubuni viatu vya kampuni ya Rihanna Fenty, na Rihanna mara nyingi huonekana akiwa amevalia viatu ambavyo ni customized toka kwa mbunifu huyo. Jamaa huyo aliendelea kueleza kuwa A$AP na Amina walikuwa na uhusiano miaka ya nyuma na walikuja kushirikiana pia kutengeneza viatu vya A$AP Rocky. Hata hivyo, yote haya kuhusu kuachana kwa wawili hao yamesemwa na jamaa huyo peke yake. Hakuna mtu mwingine aliyethibitisha taarifa hizo. Na sasa tovuti ya TMZ imedai kuwa tetesi hizo hazina ukweli wowote. Chanzo kimoja ambacho kipo karibu na wote Rihanna na A$AP Rocky kimesema kuwa stori za kuwa A$AP amechepuka na kwamba wameachana zote ni uongo mtupu. Chanzo hicho kimesema habari hizo ni uongo kwa 100% na kwamba A$AP Rocky na Rihanna wako vizuri kabisa. Siku mbili kabla ya tweet hiyo iliyoeleza kuhusu tetesi hizo za kuachana kwao, Rihanna aliposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa amevaa viatu vilivyobuniwa na Amina. Muaddi pia aliposti picha hizo kwenye akaunti yake ya Instagram Alhamisi April 14. Na kama ambavyo watu siku hizi huamini vitu haraka sana, tayari posti hiyo imevamiwa na mashabiki wa Rihanna wakimnyeshea mvua ya matusi. Na pengine tangu ajiunge Instagram katika maisha yake yote, hiyo ndio imekuwa posti yenye comments nyingi sana, na nyingi ni za watu kumshutumu, kumnyoshea vidole, kumwambia wewe ni msaliti mkubwa, tutakunyoosha. Na kama ambavyo unajua mashabiki wa hawa mastaa wakubwa walivyo na hasira. Pamoja na kwamba tayari tetesi hizo zimekanushwa, bado madhara yaliyotokea hayawezi kuondoka kirahisi, hasa hasa kwa Amina ambaye tayari tetesi hizi zinamfanya aonekana kuwa ni msaliti mkubwa kwa Rihanna ambaye amekuwa mtu muhimu kwenye biashara yake. Rihanna ndiye amemtambulisha kwa watu wengi zaidi kupitia kazi zake kwenye kampuni ya Fenty. Matusi anayoyapata sasa toka kwa mashabiki wa Rihanna ni mazito mno. Tetesi hizi zimechafua jina lake na pia kutia doa biashara yake. Swali ni kwa nini mtu huyo ameibuka na stori hiyo kama sio kitu cha kweli? Kwa upande mwingine, jina Amina Muaddi limetambulika kwa watu wengi zaidi kupitia tetesi hii. Ndio maana watu husema hakuna kitu kama bad publicity, yaani kusemwa vibaya ama kusemwa vizuri, kote kuna faida kwenye biashara ya umaarufu. Kama ikithibitishwa kwa uhakika zaidi kuwa yaliyosemwa sio kweli, basi Amina atachukuliwa kama mhanga wa fake news na hivyo kuwa mshindi mwishowe. Sio Rihanna, A$AP Rocky wala Amina ambaye amezungumza lolote hadi sasa tangu kuzuka kwa tetesi hizo. Na sasa kwa kuwa bado dunia inamzungumzia Amina, ni vyema tukamfahamu zaidi. Amina Muaddi ni nani? Amina mwenye umri wa miaka 36 kwa sasa ni fashion designer mwenye asili ya Jordan na Romania, na ni mtengenezaji wa viatu ambavyo vimevaliwa na mastaa wakubwa duniani wakiwemo Kim Kardashian, Kylie Jenner, Bella na Gigi Hadid. Kwenye mahojiano na jarida la Vogue mwaka 2020, Amina alisema akiwa na miaka 9 tu alitamani sana kuingia kwenye tasnia ya mitindo. Alikuwa akisoma majarida na alimsumbua sana mama yake jinsi ambavyo angeweza kupata kazi katika tasnia ya fashion. Wakati huo walikuwa wakiishi Jordan na kisha wakahamia Romania, na kote katika hizi nchi mbili hakukuwa na mazingira rafiki kwa matamanio yake, lakini hakukata tamaa. Hatimaye Amina alihamia Italia na kujiunga na European Institute of Design jijini Milan. "Nilipokuwa chuo kikuu karibu pesa zangu zote ziliishia kwenye viatu. Ni wazi ulikuwa ni ulevi," alisema kwenye mahojiano hayo. Mwaka 2013 Amina alishirikiana kuanzisha kampuni yake iitwayo Oscar Tai, lakini kabla ya hapo alifanya kazi kama stylist msaidizi wa Condé Nast, Vogue Italy, L'Uomo Vogue pamoja na GQ Magazine huko New York, Marekani. Mwaka 2017 Amina aliachana na kampuni ya Oscar Tai na kuanzisha brandi yake ya viatu, na mwaka 2018 akapewa mchongo mzito na Rihanna kutengeneza collection ya kwanza ya Fenty ambayo iliingia sokoni mwaka 2020. Amina alitambulishwa kwa Rihanna kupitia Jalil Weaver, huyu ni stylist wa mwimbaji huyo. Rihanna alivutiwa sana na ubunifu wa viatu vya Amina.
Na Disemba mwaka 2022 pia Amina alishirikiana na A$AP Rocky kutengeneza collection yake. Na sasa ndo hivyo amekuwa mtu wa karibu sana na Rihanna akiwa kama ndo chief design wa viatu vya Fenty. Na sasa tusubiri hizi tetesi wataziongelea wao au itakuwaje? Kwa kawaida mastaa kama hawa huwa wanazikaushia au vyovyote, lakini Amina kwa upande wake nadhani anaweza kuongea kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kikweli hizi tetesi zimemchafua na kumtengeneza kuonekana kama ni mtu ambaye hana shukurani kabisa kwa Rihanna kuamua kutembea na boyfriend wake ambaye ndo anatarajia kupata mtoto wao wa kwanza pamoja. So guys, there you have it. Kwa mujibu wa TMZ waliyezungumza na chanzo kilicho karibu kabisa na wawili hao A$AP Rocky pamoja na Rihanna, ni kwamba tetesi hizo sio za ukweli kwa 100%, na alisisitiza tena kusema kwamba sio kweli kwa mara milioni 1 nzima. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.